الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا ناصحين، القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال أيضا في وصايا لقمان الحكيم لابنه: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. معاشر المسلمين، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز والنجاة للمتقين. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maashira almuslimin, khutbatuna alyawm insha Allah sayataallaqu ala ahamiyati amrin bil ma'ruf wa nahyin an munkar. Watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo katika dakika hizi chache kabisa tutazungumziana juu ya umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na wenda wakajiuliza wengine, kwa nini leo tumeamua kuzungumza maudhui hii? Naam, ni kwa sababu hivi sasa katika mitaa yetu, ima katika nchi nzima, swala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya limepungua kwa kiasi kikubwa. Ima baadhi ya watu tu kwa kufikiria labda swali hili ni la mashehe au walimu au watu maalumu, kwamba wengineo tena wana uhuru wa kubakia pasina kusema chochote. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka kila mmoja awe ni katika waamrishaji mema na kuweza kuyakataza maovu. Na kwa sababu katika kulifanya hilo kuna faida nyingi kabisa ambazo utazipata wewe ambaye unawaamrisha wenzako mema na unawakataza maovu, lakini vile vile na yule ambaye atazifanyia kazi na saa zile, na yeye atapata faida kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza wazi wazi katika suratu Ali Imran. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waltakum minkum ummatun, uwepo miongoni mwenu nyinyi Waislamu umma, kwa maana kundi, kwa maana watu, yad'una ila alkhairi, ambao watakuwa wanawalingania watu katika mambo ya kheri, wanawaita watu katika mambo ya kheri, ima kwa kuamrisha wayafanye, na bila shaka mambo ya kheri yako mengi kabisa katika hii jamii tulioamrishwa na sheria tuweze kuamrishana. Lakini wayamuruna bilma'rufi, na watu hawa waweze kuamrisha watu kufanya mema, wayanhauna anil munkar, na waweze kuyakataza yale mabaya ambayo hayastahiki kuyafanya. Allah mwenyewe ameyapiga vita, kwa maana hakuyataka yafanywe, bali na mtume wake pia ametuelekeza kwamba tusiyafanye kwa yale maovu, kwamba hivi Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyotutaka. Na hii aya haimaanishi kwamba ni kundi tu maalumu, bali sote ni wawajibikaji juu ya swali hili. Ingawa Allah kazungumza kwa sababu aghlabu ya jambo kutakuwa kuna wale ambao wanastahiki zaidi na zaidi kulifanyia kazi agizo lile, lakini na wale ambao wa kawaida na wao kila mtu atakuwa ni mwajibikaji kwa namna yake. Tena Allah akasema wa ulaika humul muflihun, watu wenye desturi kama hii ya kuamrisha mema na kukataza, hawa ndo waliofanikiwa.
Ina maana siri katika miongoni mwa siri za mafanikio huko ambako tunaelekea akhera, moja ni kuhakikisha mimi na wewe tunajipanga katika kuamrisha mema na kukataza maovu ambayo yanafanyika kwenye nchi, kwenye jamii, kwenye mitaa yetu. Inamaanisha wazi kwamba ikiwa tutanyamazia maovu yanayofanyika kwenye mitaa yetu, tuyaache tu, tusubiri pengine mwalimu, ima shekhe, ima mtu fulani, basi mwisho wa siku jamii itafikia katika hali ngumu kabisa tusiyoitarajia. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asije akajalia hali hiyo. Maashira almuslimin, lakini swali zima la kuamrishana mema na kukataza na maovu, Qur'ani imelitaja katika aya nyingi kabisa, hatuwezi kuzimaliza. Miongoni mwa aya hizo pia katika zile aya ambazo katika wasia wa Luqmani kwa mwanawe alizomuhusia katika suratul Luqman, Luqmanul Hakim, baadhi ya wanazuoni wanasema alikuwepo wakati wa Nabii Daudi alayhi salam, si mtume lakini alikuwa ni mzee aliyepigiwa mfano mpaka kwenye Qur'ani kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyafanya, hasa katika malezi ya mwanawe kumwelekeza. Na laiti kama nasaha hizo wazee wangeweza kuzifanyia kazi, wallahi jamii ingeweza kutengenea vizuri kabisa. Moja katika nasaha alizompa na ya bunayya, ewe mtoto wangu, kitoto changu, aqimi salata, kwanza simamisha swala, dumisha swala, wa'mur bil ma'rufi, lakini usisahau na uamrishe mema, wanha anil munkar, na ukataze maovu. Hili ndiyo agizo. Ina maana kwanza hapa tunajifunza kwamba kila mzee, bali yeye mwenyewe mstari wa mbele, lakini ya vile vile amuhusie na mtoto wake katika swali zima la kuamrisha mema na kukataza maovu, kwamba ndiyo Qur'ani inavyotutaka. Tena mwisho wa aya Luqmani akawa anaambiwa tena taka subra, kwa sababu katika swali hili linataka kuazimia na uvumilivu, kwa sababu kuna vikwazo ndani yake ambavyo vinaweza vikajiri katika swali zima la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini pamoja na hivyo visikufanye kwamba wewe kazi hii ukaiacha, ukaidharau, ukaitupilia mbali, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, baada yake itazaa madhara mengi kabisa kwenye nchi nzima, kwenye mkoa, kwenye shehia, bali kwenye vijiji. Na mwisho wa hutuba yetu tutaona maonyo gani yaliyokuja kwa wale watu ambao wataacha kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo maashara almuslimin, katika swali la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kama nilivyotangulia, ni swali letu sote, linahitaji mashirikiano, si swali la mtu maalumu tu mtaani, kwa maana kwamba labda mwalimu au shekhe au mtu maalumu, bali kila mtu awe mwajibikaji juu ya kukataza, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kilicho kawaida katika mitaa yetu, swali la kuamrisha mema anasubiriwa mwalimu tu au shekhe tu ndo aseme. Kwa mfano, unaweza ukawekwa mnanda mtaani, basi watu wote pengine wanaume watatazamana, watamsubiria yule ambaye wamemzoea, mara nyingi huwa anasema. Na kama hayupo anaweza kupigiwa simu, bwana, huku tayari mnanda tayari, kama kwamba wao hawahusiki. Kumbe walitakiwa wote wawe na msimamo ule juu ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa watukufu wa Kiislamu, kawaida iliyo katika mitaa yetu, wengi tunaogopa kuamrisha na mema na kukataza maovu, kwa sababu tu pengine mtu atachukiwa ni watu, atasemwa vibaya, atarogwa, atafanyiwa madhila haya na haya. Lakini sivyo Uislamu unavyotuelekeza. Uislamu unataka kuamrisha mema yote yafanywe na kuyapinga, kuyakataza mabaya yasifanyike. Maashira almuslimin, ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa in lam yastati' fabilisani wa in lam yastati' fabiqalbi wa dhalika adhafu aliman, rawahu Muslim. Mtu yote ambaye ataliona ovu linafanyika, iwe katika mtaa, iwe katika nchi, iwe katika sehemu yoyote, basi hatua ya kwanza tulioelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lile ikiwa itawezekana alibadilishe kwa kutumia mkono wake, kama atakuwa na mamlaka nayo ya kufanya hivyo. Na kuna watu katika nchi, pengine masheha, wakuu wa mikoa na viongozi, kuna maovu katika mitaa au katika jamii, wana uwezo wa kutumia mkono, kwa maana kutumia dola kuweza kuyaondosha maovu yale, lakini hili wanalinyamazia kimya kabisa. Lakini Mtume sasa akasema illa yastati, kama hawezi kwa kutumia ule mkono, fabilisanihi, basi kwa kutumia ulimi wake, angalau alisemea lile jambo kama ana uwezo nalo kulisemea, kuliko kukaa kimya ili akaonekana kwamba asijakakera watu. Hii itakuwa haina manufaa, na ndiyo inayoathiri katika jamii zetu nyingi kabisa. Maovu mengi yameanzia udogo udogo, na yako ambayo yameanzia mijini baadaye yakaingia vijijini, na hakuna kuweza kuyakataza kwa sababu tu mtu atakuja kuonekana mbaya, anaogopa kuitwa shehe huyo keshafika. Maana wana majina yao, ukiwa unakataza mema na maovu unaonekana kama wewe sio mtu, unaonekana kama wewe labda ni paka. Hivi ndivyo kawaida ilivyo. Kwa hiyo kama hawezi kupitia mkono wake, anaweza kulisemea kupitia ulimi wake. Tena kumsikia na kutomsikia kesi nyingine, lakini itakuwa wajibu wake tayari ashauondosha, kuliko kulinyamazia kimya ovu lile. Siku ya Kiyama wote watakuwa wakosa. Kama ni mwalimu mkosa, kama ni shekhe mkosa, kama ni mimi mkosa, lakini kama ni wewe mkosa. Na maana yake kitakachowajibika sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuchoma, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala isije ikawa hivyo. Lakini kama huwezi hata kwa ulimi, basi unaambiwa uchukie kwenye moyo wako, ingawa hiyo ni udhaifu katika imani. Kwa sababu unaweza ukachukia lakini silete athari, mtu akafanya lake kama kawaida. Lakini kama unaweza kulisemea uzuri, angalau ulisemee. Kama unaweza ukaliondoa kwa mkono, asaliondoe. Kwa hivi ndivyo tulivyoelekezwa katika sheria. Swali la kujiuliza, mimi na wewe tunafanya au tumeweka tu watu maalumu tunahisi ndio ambao? Kwa sababu katika Waislamu wengi ukipita pengine maskani wamekaa, unaweza kusema au mashehe wenyewe akaa kimya, yani anajitoa yeye kama hahusiki. Na pengine wewe ukiamua kulisemea lile, yule yule kijana mwenzako au mwenzako ndiye anaweza kwenda kukusema mwanzo, yule yule aliyesema mashehe wenyewe wamekaa kimya. Kwani wewe unafikiri kazi ya kuamrishana mema na kukataza maovu ni ya shehe tu? Kila mtu atakwenda kuulizwa kwa upande wake na atatakiwa alitoe jawabu lililokuwa mnasaba lisilo la ubabaishaji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tujitahidi tuamrishane yaliyo mema, yako mengi hatuyamalizi. Kwa mfano ukimtasbih Allah, yani ukimdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, maneno manne haya thawabu zake zinajaza, yani kutoka chini, yani umbile, yani kutoka chini mpaka juu. Lakini vile vile kwa kila neno kuna mti maalumu ambao mtende unapandwa peponi kwa ajili yako. Yani kuna yale kuamrishana mema ya kheri, ukifanya hili, ukimtaja Allah hivi, ukiingia sokoni ukisoma adhkari hii, ukisoma Qurani unapata hivi, yote jumla. Wala hili halihitaji ndo uwe una elimu ya kupindukia, bali wewe bila shaka una hadithi moja. Na ndio maana balighani walau aya, nifikirishe japo aya moja, kumwambia mwenzako, rafiki yangu, we hii dunia tunakaa kwa muda mfupi, twende zetu msikitini tukaswali, hii maskani kuna siku utaiacha. Hizi pia ni nasaha, si lazima zijumuishe aya za Qur'ani. Lakini je, vijana tujiulize, tunakaa na wenzetu wengi, muda wa swala tunaondoka sisi, wao tunawaacha. Ikisha tunakwenda kuungana nao, tunatia story, tunazungumza huku tukiona kama jambo la kawaida, kumbe sio la kawaida, ni sehemu ya upungufu wa imani. Kwa sababu katika aya ya mwisho ya Suratul Mujadala Allah anasema, alisema kule kwamba kuna watu aliwataja kwamba wana imani ya kithabiti kabisa. Anasema la tajidu qauman, huwa kutii watu yu'minuna billahi, wanamwamini kisawa sawa Mwenyezi Mungu, yuaduna, wakajitia mapenzi, man hadda Allah, na watu ambao wanapinga amri za Allah hawazitaki. Na saa zote mmeshazimaliza, bwana wetu kaswali, mtu hataki. Au pengine kwambia inshallah niswalie wetu, kwa mnaacha maskani karibu na kwenda kuzungumza naye. Kama sio Uislamu ungelikuwa tunaufanyia kazi, watu kama hawa hatutakiwi kuwafanya marafiki. Tena ile aya ikasema walau kanu abaahum, japo watu hawatakuwa ni wazee wao watu, au abnaahum, au watoto wao, au ashiratahum, au jamaa zao sa. Lakini kwa vile wamezipinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama imani ya imemkolea hawezi kufanya nao urafiki watu kama hata siku moja. Tatizo ni kwamba imani zetu ndo kama tunavyozitambua zinayumbayumba, ndio shida inakuwepo hapo. Na lati kama ingelikuwa mara nyingine tuna wahalifu kidogo, basi wengine wangeweza kubadilika. Lakini ni kama kwamba ndani yetu, kama unaweza kusema tumeficha unafiki, kama ni kwamba tunawafagilia kwa namna moja ima nyingine. Kwa hiyo tukufu wa Islam, wajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ni wetu sote, tushirikiane ili kuweza kuyapiga vita yale maovu, na kwa sababu katika kufanya hivyo kuna faida. Na ikiwa utamlingania mwenzako, muamrisha jema akafanya, basi una faida. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Saidina Ali radhiyallahu anhu, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humrin na'am. Wewe Saidina Ali, kumuongoza kwako wewe Allah mtu mmoja kwa sababu yako wewe, umempa nasaha, umemwamrisha jambo fulani la kheri akafanya, ni bora kuliko ngamia mwekundu. Kwa wakati ule leo katika dunia yetu, chukulia mgari ambao una mipesa mingi duniani unaojua wewe. Na ndio maana Mtume akapiga kwa sababu wakati ule ilikuwa ni kubwa ngamia mwekundu, pesa nyingi kweli kweli. Kwa anasema basi ile kumuongoza tu, pengine ukampa nasaha akaenda msikitini kuswali. Kama kijana alikuwa anakata viduku, anavuta sigara, anavuta bangi, ukaweza kumnasihi akaweza kubadilika, basi wallahi jambo kubwa kabisa. Ni bora jambo hilo kuliko hata kama ungepewa mgari mkubwa kithamani unaojua wewe duniani. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tujitahidi kabisa kila mtu awe mwajibikaji katika kuamrisha mema, na hili jambo lianze kwenye mitaa yetu, kwa watu wetu walio karibu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wazi kumwambia Mtume, wa andhir ashirataka alakrabin, waonye jamaa zako wa mwanzo kabisa, wale wa karibu kwanza, na wao usiwasahau katika dawa. Kwamba katika misingi ya dawa na wale watu wa karibu yetu tuwaambie tena, kutaka na kutokutaka si kazi yako, wala haikuzuii kwamba baadhi ya watu wakurejesha nyuma, watu wake hawataki, si ushawaambia? Kwa kazi ya kuongoza ni ya Allah. Kwani Mtume alikuwa anao watu wake, maami zake, na walikuwa maasi, lakini haikumzuia kufikisha dawa kwa wengine. Kwa cha msingi ni kuweza kuwaelekeza na kuambia kwamba tukienda kubaya kutakuwa hivi, kwa njia za hikma na busara, na tukifanya hivi Allah asivyotaka, basi siku ya siku sote tutaingia katika makosa. Ni iwapo watu wataacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, kama mtaani watu wakishaswali watoke tu, iwe kama ndiyo kazi ya msikiti, kumbe ilitakiwa ni sehemu ya kutolewa naswaha angalau japo kwa wiki siku moja. Kwa hiyo kuna athari gani? Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Anfal aya nambari 25 anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Allah anasema nyinyi wanadamu, wattaqu fitnatan, iogopeni fitna. Fitna hapa ni adhabu, ni mtihani. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, fitna hii haitowapata wale ambao walidhulumu nafsi zao tu, bali mpaka walionyamazia kimya maasi yale kufanyika. Kwa maana ina maana tukiacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea mambo hajui huyu mwema wala huyu mbaya, yote anachanganya, kwa sababu sote ni wahusika. Tumeshindwa kukumbushana, na hili liko wazi, na tuangalie katika jamii zetu. Mara nyingine tunaletewa maradhi, hatujui kwamba ni sehemu ya mtihani. Mara nyingine tunapigwa mitihani katika kilimo, mara nyingine katika uvuvi. Unakwenda baharini lakini unarudi ile 5,000 huipati. Unasema wakati, sio wakati, ni nafsi tu zilizobadilika. Na moja katika kubadilika, kuacha tabia kuamrishana mema na kukatazana mabaya ipasavyo katika mitaa, bali katika nchi nzima. Kwa hiyo Allah anasema ogopeni fitna. Tena Allah anasema wattaqullaha, muogopeni mwenye, wa'lamu, tambueni, anna Allaha shadidul iqab, kwamba Allah ni mkali wa kutesa. Kwamba yoyote ambaye atakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake kashindwa kuamrisha mema na kukataza maovu, na hali ya kuwa inafanyika ndani ya mtaa wake anashindwa kuyasemea, basi ni kama kwamba Allah anasema hii ni kesi kwake kwa mtu huyu. Leo katika mitaa yetu, harusi zetu namna zilivyokuwa, tumebakia tu sura na majina ni Waislamu. Huyu anaitwa Ali, huyu anaitwa Haji, huyu anaitwa Heri, huyu anaitwa Hamisi, lakini mambo yanofanyika ndani ya harusi zetu kama kwamba hatuna mwongozo wa sheria tulioelekezwa. Anayejisikia kupiga mnanda analeta, na anahisi kama ni ufahari kutaka sifa mbele za watu. Anayejisikia kupiga tarabu anapiga, na pengine inawezekana mtaa mzima anawaudhi watu mpaka mitaa jirani, jambo ambalo mpaka zile haki za jirani anavuruga. Na kuna kheri gani wewe ukishamuudhi jirani? Unafikiri kuna pepo gani utakayoipata? Na haya yanafanywa, inawezekana wapo wanaoyakataza, lakini na sisi mara nyingine yanashadidiwa ni wanawake, kwa sababu ndio wametuteka katika mitaa.
Tumebakia sisi jina tu wanaume, lakini tunaongozwa ni wanawake. Huu ndio ukweli ulivyo katika mitaa mingi. Kwa hiyo ina maana kwamba tulichobakia hivi sasa kwamba tupo, lakini wanaoamrisha mema ni wachache na hawana mashirikiano. Laiti kama ingelikuwa swala mashirikiano, mtaa mzima wana msimamo huo wanaume, wanawake hawapigi mnanda hata siku moja kwenye mtaa. Lakini inaonekana baadhi yetu sisi wanaume kwanza tunaliunga mkono lile, na atakayesema anaonekana kwamba ni mbaya, kapitwa na wakati, kumbe sivyo. Ukimwelekeza mtu anaweza kusema si harusi, ndiyo harusi, lakini jambo kama li ibada limeelekezwa utaratibu katika sheria, lifanywe vipi? Si kila mtu anafanya yeye mwenyewe. Qur'ani ni ibada, lakini hujaambiwa ukasome chooni. Kwa nini? Mbona hulete hoja hiyo? Kwa sababu unajua si utaratibu, ndo jawabu. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi. Ndani ya mitaa yetu imeharibika, vijana wanavuta bangi, yawezekana wengine tunajitahidi kuambia, lakini wengine hatusemi kitu. Vijana pengine wanakata mikato ya nywele mbalimbali na inaonekana kama ndo utaratibu, jambo ambalo Mtume kalikemea wazi wazi. Hata ukirudi kwenye Riyadhus Salihin ipo hadithi. Lakini vile vile ukija mitaani, vijana tumezidi wizi wa mihogo ya watu, wa ng'ombe wa watu, na ndio maana kila siku katika nchi unasikia yule sikachinjwa kisu, yule kafanywa nini. Kwa sababu moja katika sababu tunaweza tukasema mema hasa au kuamrishana mema na kukatazana maovu, hasa kwa kweli hii kazi haijafanyika hasa ilivyotakiwa hasa katika sheria. Kwa hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, maashira almuslimin, katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida ya nambari 78, Allah anasimulia kwa kusema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah anasema walilaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israel kwa ulimi wa Daudi na Isa bin Maryam, kwa sababu walipelekewa mitume mingi tu Banu Israila, lakini kila wakipewa naswaha, ima walikuwa kuna vitu wanavikosea wakalaaniwa. Na nini laana? Laana ni kufukuzwa mtu kwenye rehma za Allah, hueleweki. Kama jalia rais angesema wewe sikufahamu, wallahi ungekuwa mnyonge kweli kweli. Lakini mtu akisikia laana anailichukulia kama jambo la rahisi rahisi hivi, kumbe sio rahisi. Ni kama kwamba Allah kusema wewe hakuelewi. Sasa kama hakuelewi, maana yake ukimwelekea yeye nini kitaenda kupata huko ambako tunaelekea? Kwa wamelaaniwa kwa sababu gani? Anasema kwa yale ambao wamefanya waasi na kuchupa mipaka. Sasa moja katika tabia iliyopelekea kulaaniwa, moja, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani yale maovu yale ambao wanayafanya ima vile inavyotakiwa. Ukirudi kwenye sherhe za Qur'ani wanasema walikuwa na tabia moja. Kama mimi nikishamkuta wewe na kufanya na kuna sijamangu, acha ovu, basi nikikukuta kesho kwenye ovu lako sikuna nezi. Yaani walikuwa na tabia kama hiyo, mtu unamwambia siku moja tena inakuwa ameshamwambia yule simwambii tena. Sasa fikiria mimi na wewe hata hiyo kusema hata siku moja tunashindwa. Ikiwa hawa walikuwa wanaamrishana, lakini mtu akishamwambia mwenzake siku moja tena anaona basi amepita kwenye maska ameshamwambia tukaswalini, tena anafika kufa hasemi wale wakaidi bwana. Pamoja na kwamba wakaidi waambie huenda katika mia japo mmoja akaweza kuelekea kwenye njia iliyokuwa sawa sawa. Kwa hii desturi ya kuamrishana mema siku moja tukesha tukaiacha, inaweza ikatupelekea kwenye laana kama alivyolaaniwa hawa jamaa. Sasa Allah anasema walikuwa hawaamrishani, hawakatazani yale maovu yale wanayofanya hasa vile ipasavyo. Na ndiyo maana mwisho wa aya Allah akasema, hasa katika hii aya mwisho alivyozungumzia katika kisa chao akasema hawa yani walikuwa yani hawakatazani yale maovu vile ambavyo inavyotakiwa, na yakawa mabaya walioyafanya, labisa makanu yafalu. Na kama ni mabaya, maana yake pahali pa ubaya kwa Allah ni ubaya, ndo tafsiri yake. Lakini vile vile tukirudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia kulingana na muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar, wallahi muamrishane mema na mukatazane maovu. Kwenye hadithi akasema kama mtaacha swali hili la kuamrisha mema na kukatazana, Allah atakusalitishieni wale waovu wenu, na itafika wakati mutaomba dua wala Allah asizijibu dua hizo. Kwa ina maana tukiacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, tutafika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mengi tu atutatulie uvuvi we laini, lakini ndo hasa ngoma inazidi. Ukija kwenye kilimo, Ndo hasa jua linakuwa kali, hutambui muongo huwa mvua wala si wa mvua, na pengine ikija hiyo mvua ndo inakuja kuangamiza zaidi. Hii ni kwa sababu ya watu kuacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kumbe kuna balaa nyingi ambazo zitaweza kujiri. Hizi ni kubwa, lakini hata kwenye mitaa itafika wakati mtaa utakuwa uko vibaya kweli kweli, na iwapo wataondoka wale ambao wanategemewa pale, maana yake ndio ubaya utazidi kweli kweli. Kwa hili kama tunavyoendelea kulisema kwamba tujitahidi walimu, lakini na mashehe, bali na watu wa kawaida, kwa kile ambacho Allah kakujalia mkumbushe mwenzako kwa njia ya utaratibu kabisa, huenda akaweza. Na tumeambiwa muumini wa kweli ni yule ambaye akikumbushwa anakumbushika, na huenda hali inshallah Allah atatujalia salama. Lakini ikiwa tutapuuza, tuelewe kwamba ni sehemu moja katika maasi, na Allah ameshatangulia kusema kwamba yote anemwasi Allah fa inna lahu nara jahannam wal iyadhu billahi min dhalik. Ya Rabbi, zingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الرفيع الرضي وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أبعد عنا كيد الكائدين وحقد الحاقدين وسحر الساحرين وحسد الحاسدين وعين العائنين، واكفنا من شرورهم يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.